Niliamka sasa ile kiu ya pombe ile, alafu maji yangu nilikuwa nimeacha huko counter. Ndio nikaona kwamba nije nichukue maji ninywe. Ile nakuja sasa kwamba nimuombe simu, maana nilikuwa simuoni mle counter na huyu meneja mwingine namwamsha amki. Nikatoka ili nimuombe simu, mimi simu yangu niliacha reception huko. Nikamkuta sasa ameanguka hapo amelala. Nikajiuliza, mo baba sio kawaida yake kulala hivi chini. Kama ni kulala anabebaga viti viwili anaviunganisha anajinyosha hapo. Alafu shuka alilokuwa amejitanda ile limemfunika kichwani. Haraka haraka nikatoka nikakimbia kurudi ndani.
Kuja kuamshwa na mfanyakazi mwenzangu ambaye anahusika na kuuza kaunta, akinipa taarifa ya kwamba ametoka nje, kakuta mlinzi amelala, akijaribu kumsemesha haonyeshi ushirikiano. Kabidi tutoke sasa hapa. Tulivyotoka tumekuta kweli mlinzi amelala pale. Kuangalia vizuri, kulikuwa kuna damu zimetapakaa maeneo ya kichwani. Hatukuweza kufungua. Hatua ya kwanza tuliochukua ni kwenda polisi kutoa taarifa. Baada ya hapo ndo alikuja maaskari kwa ajili ya uchunguzi. Kaonekana kwamba mlinzi wetu alikuwa amepigwa na kitu kizito kichwani na kuweza kupoteza maisha.
Kuna watu ambao wanaua watu hawa, lakini kwa faida wanaoijua wao. Kwa hiyo kitu kinachotakiwa hapa, serikali igharimikie upelelezi. Hakuna jambo ambalo linaloweza kushinda upelelezi, na ukipeleleza watajua ni nani anayefaidika na jambo hilo. Akiisha chukuliwa hatua, anayefaidika na jambo hilo, mauaji hayo hayataendelea, maana yatakuwa hayana maana tena.
Tumepokea mwili ambao uliletwa na askari ambao unadhaniwa kuwa ni mlinzi na ameweza kutambulika kwa jina moja la Mashaka. Mwili huu tumehifadhi kwenye jokofu la mochwari tukisubiri taratibu za kipolisi pamoja na ndugu wafike kwa ajili ya kuutambua mwili. Mwili ulikuwa na majeraha katika sehemu ya kichwa pamoja na shingo, na tunadhani kifo chake kimetokana na kuvuja damu nyingi. Inavyoonekana majeraha haya yanatokana na kupigwa, kwa sababu inaonyesha kuna kama kitu chenye ncha kali kimeweza kumkata.
Mwenyekiti wa walinzi binafsi mkoa wa Geita Moshi Msimbe akiongea kwa njia ya simu ameiomba serikali kuingilia kati ili mauaji yao yapungue, kwani mpaka sasa wameshafariki walinzi takriban 37 kwenye mkoa wa Geita kwa kipindi cha miaka 8.
Kiserikali sisi tunaomba kwamba watupunguzie hili tatizo, kama kukiwa na uwezekano tuungane nao ili kuyapunguza haya matatizo.